And take personal responsibility for that. We do not see.
Alipofika mbele ya tume hiyo, Daktari Okowa alitakiwa kueleza tume ya huduma za mahakama nchini ni vipi atajaza nafasi hiyo, ikizingatiwa kwamba hajakaa humu nchini kwa muda mrefu.
I want you in under 5 minutes just to tell the Commission why you've applied for this job.
I felt that I have spent quite a number of years training, studying, teaching a varied range of legal subjects. My own legal education is deeply rooted in this country's own legal traditions. I studied law at the University of Nairobi. I graduated at the top of my class with a first-class honors degree, becoming the first woman ever to obtain that honor in the university's history.
Miongoni mwa masuala aliyotakiwa kueleza tume hiyo ni namna atakavyokabiliana na sheria zinazohusu hukumu ya kifo, ushoga na uavyaji mimba.
We want to know how safe will this country be in the hands of Supreme Court justices. The only way we can determine that is by asking them how will they decide the great controversies of the day.
On the question of homosexuality, the Constitution of Kenya is pretty clear. The equality protection of the law protects all Kenyans. Whether or not, I don't know what, I cannot answer it other than say that I would refer you back to the equality provision. Ultimately, it depends on the specific question that will arise before the court.
Wa pili kufika katika tume hiyo alikuwa Jaji Kalpana Rawal.
Are there any issues that you feel in the past have remained unsettled in the regime of family law?
I thought it was a very, very stark, and I think it is such an obvious discrimination, and I don't know why it has still not been, I have not been successful in persuading.
Rawal alielezea tume hiyo namna atakavyobadilisha idara ya mahakama nchini.
I don't think I have given any mannerism or in any manner that I could be an obstacle either to the reform or to the growth of jurisprudence, which is really the part and parcel of the Supreme Court.
Kati ya watu 18 waliotuma barua ya kuomba nafasi hiyo, ni watano pekee walioteuliwa kwa mahojiano, akiwemo Lucy Kambuni, Joyce Majiwa na Balozi Raychelle Omamo ambao pia watahojiwa na tume hii. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, Rais anatazamiwa kumchagua naibu jaji mkuu kulingana na mapendekezo ya tume ya mahakama nchini, na mahojiano haya yaliyoanza leo hii yanatazamiwa kumalizika kesho kutwa. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.